Go. Good morning, guys. It's a girl Lily. Welcome back to my channel. And leo I just want to do a Vlogmas 2018, and today is 18th of December. And nikafikiria kwa sababu most of the YouTubers nowadays this month wanafanya Vlogmas 18, kwa nini nisifanye? Then na mimi nikasema nifanye, just doing what is trending. So what is trending is Vlogmas. So leo tarehe 18 mwezi wa 12, I did not go to work sababu I was given 2 days off yesterday, ambapo it was 17th, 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 darling, I think so. So yesterday and today. So nishaamka, nishajiandaa, mimi nishakunywa chai, and here I'm just thinking of going do my hair because I did not do my hair like for the last 2 weeks. Kwa nikawa naweza kwenda kufanya nywele zangu. So before that nikawa napitia Instagram and I mean Instagram, nikakuta hii quote nzuri sana, nimeipenda. Nikasema let me just share with my people kwa sababu sinaongeaga mapenzi bwana, na ile quote it's about mapenzi. By the way, huku nje mvua inanyesha and the weather is very perfect, you guys. It's very perfect. So the quote was about hiyo quote ilikuwa imeandikwa, huwezi ukamfundisha mwanaume the way ya kutreat, like akufanyie nini, because wanasemaga a right person will always, yani siku zote a right person knows what to do kwa mtu ambaye anampenda. Ndo kama ilivyo kwa mwanaume. Mwanaume yeyote akijua kwamba wewe ndo mtu wake or the right person to him, he will always know what to do. Huwezi kumfundisha mwanaume eti naomba nifungulie mlango wa gari, well he knows that is mojawapo responsibility zake, even though Africans, most of us, we don't really do hizo vitu, ila mara nyingi naonaga wazungu ndo huwa wanafanya na they take action on that, ila for us Africans, for real, we don't. Ila si naomba nifungulie mlango baby, au ile unakaa unafika hotelini anakuvutia kitu unakaa. Hamna mwanaume wa Kitanzania ambaye atakufanya hivyo, ni wachache sana. Or they can do that at the first, lakini akisha kuzoea anaona kama something ambacho hawezi akakifanya. I don't know why, but that's how they do. Au mwanaume umeombea kuheshimu, hamna mwanaume ambaye anaomba kuheshimu. Yani eti please respect me, like nigga, if he is your man, if he knows that you are right person to him, he will respect you hata bila hata kumwambia. Yani huna sababu ya kumwelezea ni naomba niheshimu, naomba nipende hivi, naomba ni take care of me this way, naomba nitoe out, naomba nifanyie hivi na hivi. Huna haja ya kumwambia kama he's the right person to you. Lakini kama ni mtu tu, unajua kuna ile wale watu wanakujaga, unajua kabla wanasema kabla hujapata degree kuna masomo mengi hapo katikati, mnasoma, unasoma hiki. Kama mimi nimesoma uchumi, nimesoma econometrics, sijui nimesoma sijui huku masomo kibao kibao, masomo mengi mengi hapo katikati, lakini at the end of the day nataka degree ya uchumi bwana. Ndio ilivyo kwenye mambo hata ya maisha na mahusiano, utapitia vitu vingi, wanaume tofauti tofauti, lakini at the end of the day you're just looking for a right man ambaye atakuja kukuoa. Kwa hao wanaume ambao wanakuja hapo katikati wote, au ni kama masomo yako. Kwa hiyo usijichukulie kwamba mimi I'm dating this person for just dating. Mwisho wa siku hata wewe mkija ukaona things are not working out, make sure that you have learned something out of that guy. Unaona, yaani umejifunza kitu. Kwa hao wanaume wote wanakuja katikati kama ni masomo kwako. You see, eh? Well, I was just thinking, nikasema hivi, so it's true. Unaona, kumbe kuna watu ambao you don't have to teach a guy how to treat you. The right one will do every single damn thing. He'll take care of you, he'll provide for you, he'll profess, he'll protect, he'll do all that bila hata kumuomba. The right one, when he knows that you're also a right person to him. Unaona, kwa hiyo ile kuna vitu vinatokea hapo katikati, hamnaga nguvu hiyo, yani manini nisemaje, sijui. Hauna haja ya kumforce, hamna haja ya kumwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, hivyo vyote hamna haja kabisa. As long as is the right person, he'll do it for you. Kwa hiyo mimi I usually tell the girls out here, just have your time, enjoy your moment. Do not sit down and say, you nigga, you have to do this to me, you nigga. If he doesn't do, my dear, that means he's not for you. Go on with your life. Hilo ni somo tayari ushajifunza kwake. Ulichojifunza kwa kama alikuwa mbairi, kama alikuwa mchoyo, kama alikuwa na tabia mbaya, alikuwa na nini, vyote utakuwa umejifunza kitu and how to deal with another guy who will come for you. Unaona? Kwa hiyo mwanaume yote anakupitia katika maisha yako kama mtoto wa kike, make sure that you are learning something out of them.
Usitake kudate date tu, unatoka kwa huyu na kwa huyu na kwa huyu. Kaa experience. Kaa experience, afu angalia unajifunza kitu gani, afu uone kitu ulichojifunza hapo utaenda kukiangalia kwa mtu mwingine, afu utakuwa makini this time. Hata unapokuwa una choose au pick a person for yourself. You see? So I just had to share this with you. Unaona hata sijaenda kuvaa vizuri because the thing is just was in my mind since yesterday night. Nikasema lazima nitakiongelea for my channel ili ku open eyes for you girls out here. Unajua watoto wa kike ndio huwa wanaumiaga sana kuliko wanaume kwenye mapenzi. Uongo? Najua kuna watu watakataa huko, lakini ndio ukweli. Mtoto wa kiume ni rahisi sana yeye kuficha maumivu yake kuliko mtoto wa kike. Mtoto wa kike maumivu yake hawezi akayaficha that easily. Yaani itafika wakati itabidi tu aonyeshe kwamba anaumia. That's how we are girls. Yaani kuna sehemu ambayo huwezi ukaficha maumivu yako. Kwa hiyo mostly that's why hata nikiongea topic zangu za mapenzi au mahusiano kwenye channel yangu najitahidi sana ku base on watoto wa kike. Watoto wa kike ndio ambao wanapitaga vikwazo na matatizo mengi katika mahusiano tofauti na watoto wa kiume. So I just want to say, you girls out here, you're very beautiful. Don't let a nigga make you feel an any other way round. Unasikia? Kwa hiyo jiamini, jipende, jithamini, take care of yourself and other thing will fall. Kama he doesn't do all that shit like taking care of you, protect your professor, baba we, mwambie nigga, come this way. Mwenzako kwenye msururu anasubiri. Okay guys, I'm just kidding. So kwenye msururu. Okay guys, thank you so much for watching this video and have a good night, have a good moment. Enjoy your holiday season. Be happy, be humble, be with your family, do what is right and be safe out there. Mungu anawapenda, and this season for Jesus, baby Jesus, everything we do it for baby Jesus. Okay, bye bye.